Watoto wakitumika katika sherehe, katika harusi na kucheza na kuimba nyimbo mbalimbali hizi ambazo naweza nikasema nyingine hazina maadili yaliyo mema kwa watoto. Labda serikali mnasemaje kuhusiana na hili, mkiwa kwenye wizara ambayo ndo mna dhamana ya masuala ya maendeleo ya jamii na watoto?
Asante kwa swali lako zuri sana. Ni kweli kabisa, watoto wamekuwa wakitumika katika kumbi za harusi, sherehe, kucheza na kuimba nyimbo zisizo na maadili. Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameendelea kukemea vitendo vya ukatili vinavyodhalilisha watoto na utu wao. Aidha, tarehe 12 Septemba, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, alitoa tamko kupitia vyombo vya habari kuhusu jamii kuzingatia maadili sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kwenye kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Kila siku tunamsikia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anakemea vitendo hivi vya ukatili na mmomonyoko wa maadili katika taifa hili. Tamko hili limetoa baada ya kutokea tukio la watoto kurushwa mitandaoni wakitumbuiza katika kumbi za starehe huku wananchi wakifurahia. Tendo lile halina maadili ambalo limetokea hivi juzi. Nami naomba kuungana na waziri kukemea vitendo hivi vya ukatili ya jamii kwa watoto na kuomba jamii kwamba kuacha mara moja, hii ikijumuishwa na haki za binadamu na kinyume cha sheria kwa mtoto namba kifungu namba 158, hairuhusiwi mtu hata kutenda na kuagizwa kutendewa ukeketaji kwa mtoto, kuchapisha, kumtengenezea, kumwonyesha picha au taswira ya mtoto au aliyefariki, aliyonyonyesha na ukatili katika pozi za ngono. Hivyo tunavikataza kabisa. Lakini pia kumtumia mtoto katika maonyesho harusi, maonyesho ya mitindo, nguo, mavazi mbalimbali ambayo yamo katika jamii, maonyesho mengine yoyote atakayomfanya mtoto huyo wakati wa usiku au ndani ya majukwaa au masherehe mbalimbali ambazo zinafanywa na jamii. Kuchapisha au kuagiza kuchapishwa taarifa yoyote ile ambayo itamwathiri maslahi ya mtoto. Mtu yoyote atakayekiuka masharti hayo, kifungu kidogo namba 1 ambacho kitamfanyi, zipo sheria ambazo zimewekwa, ataitenda kosa, atakapotiwa hatiani mtoto atalipwa faini isiyopungua shilingi 500,000 au kifungo cha miezi 6 au vyovyote kwa pamoja kutokana na kosa ambalo amelitenda. Wizara tuko tayari kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha watoto wanaenziwa, wanapewa haki zao. Na watoto hawa katika shule mbalimbali, katika majukwaa mbalimbali, kuna haki za mtoto, kuna majukwaa ya mtoto ambayo mtoto anatakiwa ajiamini, kujieleza na kuhakikisha kwamba anapopata changamoto za ukatili basi aweze kumweleza mtu mhusika ili kuzuia tendo la ukatili lile lisimfike kabla ya kupata athari katika jamii. Kwa hivyo niwasisitize sana wazee kuwa karibu na watoto na kuwa na muda na watoto kuhakikisha kwamba wanawaeleza mila na utamaduni wa nchi yetu ili waondokane na ukatili wa kijinsia. Na watoto hawa pia tunaambiwa tuwe karibu nao. Hapo zamani watoto walikuwa wa kila mtu.
Tunaambiwa mtoto wa wako, mtoto wa mwenzio ni wako.
Wako.
Tulikuwa tunalea papo kwa majirani kwa pamoja, lakini sasa hivi tumekuwa kila mtu mtoto wake. Mtoto ukimuonya, mzee anaweza akaja akakulalamikia au akaona mtoto wake umemfanyia vibaya. Kwa hivyo niwaombe tu wananchi, turudi katika utamaduni ambao tunautoka, mila na desturi, kama anavyotueleza Mheshimiwa wetu Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuwe na utamaduni ambao tumeukuta, na utamaduni ndio unatufanya basi kwa pamoja kuwa na mazingira mazuri na kuondokana na mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Kama alivyokueleza maafisa wetu wa maendeleo ya jamii wanaendelea kutoa elimu katika sehemu mbalimbali mjini na vijijini kuhakikisha kwamba ukatili huu unatokomea kabisa katika nchi yetu.
Asante sana mheshimiwa. Sisi katika zama zetu tunakuwa tumecheza sana ukuti ukuti, kioo kioo alikivunja nani, mdako na michezo mingine ya kuruka kamba, lakini hii ya sasa ya watoto kuonekana kwenye kumbi za starehe, kwenye sherehe wakitoa show, kidogo inaonekana sio sawa.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hivyo, msikilizaji, una nafasi ya kujifunza, usiseme kwamba hufahamu. Unajua tena sheria ikikukamata, sheria ni msumeno. Ukikamatwa umefanya kosa, kutokujua sheria haimaanishi kwamba adhabu haiwezi kukukuta. Shilingi 500,000 faini au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja vitakuhusu wewe mzazi au mlezi ambaye unamdhalilisha au kumnyanyasa mtoto kwa namna yoyote ile.
Lakini pia mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanawalinda watoto katika maeneo yao kama ilivyofafanuliwa kwenye sheria ya mtoto ya kifungu namba 94. Lakini pia kuhusiana na maklabu ambayo wanawachezesha watoto au kusherehesha watu, washereheshaji, wapiga muziki, kutoruhusu watoto kushiriki kucheza na kurekodiwa katika kumbi za harusi. Nitoe rai kwa mikoa ambayo haitekelezi au itapuuza agizo hili ambalo limetolewa, basi hatua za kisheria zitachukuliwa mara moja dhidi yao. Niwaombe maafisa wa maendeleo halmashauri kupitia mikoa yetu, basi wawe walimu wazuri kutoa elimu kwa wananchi, kuhakikisha sheria, sera, kanuni na miongozo iliyowekwa katika wizara yetu hii ya maendeleo ya jamii kutoa elimu katika jamii inafuatwa na kutekelezwa.
Asante sana msikilizaji wa Radio Free Africa. Basi kwa namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum, ndivyo anavyohitimisha katika mahojiano yetu na Mwanga Bora wa Radio Free Africa kuhusu mpango wa taifa wa kunusuru watoto dhidi ya ukatili. Jina langu ni Beatrice Robert kutoka studio za Mwanza hapa, lakini shukrani pia kwa mwenzangu Dennis Mwasalanga ambaye tumekuwa naye katika maandalizi.